Shamfahamu eh?
Huyo mchungaji alikuwa maarufu.
Alikuwa maarufu maarufu, watu anasifika kwamba hivyo hata kanisani kwake kuna shuhuda, oh, mtu alikuwa anafanya hivi kafanya hivi, akaja pale amefanikiwa kutoka. Huyo mchungaji kwanza kuonana naye ilikuwa ni hela.
Wa moto.
E, wa moto, kwamba eti kuonana naye hivyo ukae naye ofisini unatoa hela.
Mm.
Umeona, na mimi hela ilikuwa sio changamoto kwa muda ule.
Yaani sio tatizo.
Nikamwambia sasa twende, akasema kule kuna process, lazima uende uchukue fomu, sijui ufanye mambo gani baba, ndio upewe siku ya appointment ya kuonana naye. Nikamwambia penye hela hapashindikani kitu, twende.
Mm.
Kumbuka hii siku ya leo ikiisha, sisi hatujafanya hilo jambo, hatumo sisi.
Tumekwenda na maji.
Ehe. Kweli tukafika tukabadilisha haraka haraka nguo pale haraka haraka, nikamwambia Aziza tusiuweze kweli, tukatoa gari tukaanza kwenda paka hiyo sehemu. Hata hiyo siku hiyo sehemu kuna mambo mengi, kuna watu wengi. Yaani hilo sehemu la kwenye huyo kwa huyo mchungaji kuna mambo mengi, mara kuna mambo ya kuchukua fomu, sijui kuna mambo gani, sijui umekuja pale nini, alafu wana kile kitu cha kujifanya wana usawa kwamba ukae kwenye foleni, si unajua.
Mm.
E, hata kama wewe nani ukae kwenye foleni, kila mtu atapata huduma, sijui atapata sijui mafuta, yaani si unajua mambo yao.
Mm.
Basi tukawa tumemwita kijana mmoja pale, nikamshikisha mimi kama shilingi 50,000, nifanyie nionane na huyu mtu.
Mhm.
Umeona sasa,
Mm.
nifanyie nionane na huyu mtu mimi leo. Akaniambia leo haji, kwa sababu jana alitoka kwenye huduma siku ya Jumapili, Jumatatu haji. Ushanielewa eh?
Yeah.
Akaniambia leo kufika ninakuwa ni ngumu, hawezi kufika.
Mhm.
Nikamwambia mpaka lini? Akasema mpaka kesho. Na wewe umetokea sehemu gani? Nikasema nimetokea hapa hapa Dar es Salaam. Akaniambia lakini siku za siku fulani fulani na fulani anakuaga na anadili na watu waliotokea mkoani. Nikamwambia basi mimi nimetokea Tanga, niandike
Mhm.
ili mimi nionane naye nifanye. Akaniambia, nikawa nambembeleza sasa, nikapata mawasiliano yake.
Mm.
Akaniambia kupata mawasiliano yake mpaka uwe na appointment naye.
Mm.
Nikamwambia mimi ni jambo la muhimu.
Mm.
Nikamwambia kwani tatizo ni nini mdogo wangu? Kama ni swala la hela uniambie mimi nikupe hela nyingine. Nikawa nimemtolea tena hela nyingine ambazo hata sikuzihesabu, zilikuwa tu kwenye handbag yangu.
Mm.
Nikampa. Nilivyompa sana anaanza kucheka cheka, si unajua hela tena. Akaniambia kwani una shida gani dada?
Imeshamlegeza.
Nikamwambia mimi na shida ya kuonana naye. Akaniambia leo kapumzika. Nikamwambia kwani anaishi sehemu gani?
Mhm.
Si anafanya huduma pale, wenyewe ana tabia ya kuitana baba baba baba, si wa kiroho si baba gani.
Mm.
Nikaanza kutoka zangu pale tena nimuulize, huyo mtu anakaa sehemu gani? Akaniambia anakaa sehemu fulani. Nikamwambia kwake unapajua? Akaniambia mimi kwake sipajui, lakini kuna mtu anapajua.
Mhm.
Na sidhani kama anaweza akakupeleka kama unavyotaka wewe, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani, ni mtu ambaye hapendi hivyo vitu.
Mhm.
Nikamwambia una uhakika huyo mtu anapajua? Akaniambia anapajua kwa sababu ni dereva wake.
Mm.
Nikamwambia huyo mtu yupo? Akaniambia yeye yupo, sema yupo anawafundisha vijana.
Mm.
Shanielewa, yani yupo kwenye semina ya kufundisha vijana, yani sio anawafundisha vijana mambo gani.
Kanisani.
Nikamwambia nataka niitie mimi huyo mtu. Akaniambia yupo kwenye kipindi. Nikamwambia uko sehemu gani nielekeze.
Yaani uko resi vibaya.
Yaani niko resi vibasi, nishaona kupagawa, nishakuja kuona mambo yanazidi kuwa makubwa, bora kule nilipokuwepo, kwa sababu ule Mkomoro ndo mtu aliokopa atakiwa kunisaidia. Lakini kama Mkomoro mwenyewe ana nguvu zaidi ya yule babu, maana yake tena kwa kule siwezi kupata msaada kokote.
Lazima utafute mtu mwenye nguvu zaidi.
Ile bidi tafute mtu mwenye nguvu zaidi, mwenye nguvu tofauti, yaani mtu ambaye anaweza akafanyaje, akaniondolea kwanza vile vifungo, kwa sababu vile vifungo ambavyo nimeisha kariri kariri kule, niisha pia le maagano yatakavyovunjwa, na mimi ndo sitoweza kufanyaje, sitoweza kuzurika.
Akapambana naye. Mhm.
Shaelewa eh? Kwa hiyo nipo kwenye hali fulani hivi ya uoga uliochanganyikana na nini na kuchanganyikiwa.
Mm. Mm.
Nikaonyesha ule mtu, nilipomwonyesha ule mtu yupo pale anasalisha salisha, akasema mimi mbele, nikaenda mpaka pale nikamwambia na shida na wewe.
Mm.
Akaniambia kaa nje hapo, nikamwambia na shida na wewe na ni saa hivi.
Mhm.
Nataka unisikilize, na shida na wewe.
Mhm.
Nikamfuata, nikamwambia mimi naitwa mtu fulani, ni mtu fulani, ni mtu fulani, wadhifa wangu ni hivi hivi na hivi. Nipo kwenye hatari mimi ya kupoteza maisha yangu na ya huyu ndugu yangu kama tusipoonana na mchungaji leo.
Mm.
Shanielewa vizuri?
Ndio.
Nakumbuka kafara niliyoambiwa nitoe kabla ile siku kupambazuka ndio ule mtoto.
Mhm.
Na hiyo kafara ilikuwa seti ya kufariki mazingira kutatanisha, yule nimchukue nimchinje kwenye shingo
Yule mtoto sasa alobakia wa.
wa ehe.
Mhm.
Na hapo kumbuka ni asubuhi, kama saa 6 hivi, saa 7.
Mm.
Maanake itakapobadilika siku kile kitu hakijatokea, si ndo maisha yangu mimi atakuwepo hapo kwenye sehemu mbaya.
Yaani na wewe upanga utakushukia.
Ehe. Na yule mtoto kama hivyo nishaambiwa kumuua kwenye mambo ya kishirikina haiwezekani, kwa sababu yeye kuna sehemu alishaenda kajiweka vizuri. Kwa hiyo yule kama kumtoa ni kumtoa kinyama nyama, yani kwa upanga ugomvi, yani kumuua mtu kishari.
Mm.
Na ni kitu ambacho mimi sikiwezi.
Alafu ule ni wa kiume.
Alafu yule ni wa kiume, achana mbali na hivyo, mimi na mapenzi naye na nimeisha choka pia.
Mm. Mm.
Basi nikasema hapa hili swala linaenda vipi?
Mhm.
Shanielewa eh?
Mm.
Nikamwelezea yule mtu, nilimwelezea mtu akasema inabidi sasa tumpigie simu kwanza baba. Oh, baba lazima apewe taarifa, huwezi kumpata nyumbani kwake hivi na hivi. Namba yake yenyewe ya simu ni ngumu kupata, unapewa namba za huduma.
Na wanakuwa wanawanyenyekea sana hao mababa.
Ehe. Shanielewa eh?
Mm.
Kiasi kwamba namba zake za simu zenyewe hazipo.
Mhm.
Wasikiliza vizuri sijui.
Yeah, nakupata.
Sasa ikawa ndio ipo kama hivyo.
Mm.
Tumekaa. Tumpigie simu kwanza, nikamwambia nikuwekee vocha. Nikamtuma mtu akamwekee vocha yule mkaka.
Mm.
Akaniambia dada, kwani una shida gani? Mbona una haraka sana? Nikamwambia kama nilivyokuambia nina shida na shida yenyewe sio ndogo.
Mm.
Akampigia simu tena akasema ni kwanza yaani kwanza wanamuogopa hata kuongea naye hawathubutu.
Mm. Yaani waga wanawaheshimu kupitiliza.
Wanawaheshimu kupitiliza, hata kumpigia simu hivi mtu anaogopa, anakwambia yani mtu mpaka wananiambia au tuende kwa mtu fulani, yule ndo anaongeaga naye, labda yeye ndo ampigie simu. Huyu naye anasema ukiongea na mtu fulani akimpigia ndo inafaa. Oh, sio nini na nini hivyo, unajua baba apendaje hivyo vitu. Sasa nikawa naona hawa vipi hawa
Yaani wanamnyenyekeaje hivyo binadamu?
ninavyokuambia wanamnyenyekea kiasi kwamba hata hela yenyewe hawainyenyekei kama vile, yani wanamnyenyekea huyo mtu, wanamnyenyekea hatari hatari.
Mhm.
Ushanielewa eh?
Mm.
Wansikie hivyo.
Yeah, nakupata.
Basi mtu mmoja akabidi ampigie simu, akamwambia ni dharura, ni dharura, na hapa nilipo sasa hivi nataka nisafiri niende nchi za nje, ila natakiwa nipite kwake kwanza.
Mhm.
Kuambiwa na mtu mwenyewe naona huko akakubali kufanyaje, kupokea simu mimi niongee na simu.
Mm.
Sio nipewe namba yake, simu ile ya mezani, ile simu ya ofisi.
Mm.
Ndio ile tena simu ya ofisi imeita pale, mimi ndio niongee.
Mhm.
Ehe. Karibu nikuhudumie nilivyoambiwa. Nikamwambia mimi naitwa fulani bini fulani.
Mm.
Mimi hapa niliko na matatizo, umeona?
Mm.
Matatizo yangu yako 1 2 3. Nikamwambia mtu hapana ofisini anipishe niongee.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nipishe niongee. Sasa watu sasa washamzoea baba yao, hawezi kuniacha ofisini.
Mm.
Mimi naliongea vile vile, nikamuelezea kwamba mimi kuna kipindi fulani, nikamuelezea kwa detail zile t t t t t. Nikamuelezea bwana, mimi mwaka fulani hivi na vile nilienda sehemu kwa ajili ya kupata utajiri, ikawa hivi ikawa hivi. Sasa hivi swala kwa limekuwa hivi ndani ya muda fulani imetokea hichi hiki na hichi. Hapa sasa hivi nina hali hii hii na hii, na ikifika muda fulani sijafanikiwa kufanya hichi kitendo itatokea hivi hivi na hivi. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kanisani kwako.
Mm.
Akaniambia kaa hapo hapo kanisani, mpe huyo mtu simu niongee naye, mimi nakuja.
Mhm.
Umeona? Akaniambia mimi nafanyaje? Mimi nakuja.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi kweli mimi nikawa nimebaki pale. Nilipokuwa nimebaki pale nikaanza kusomeshwa sala sasa.
Mm.
Nasomeshwa sala, sala hii ikitoka inakuja sala hii. Sala hii ikitoka mimi naitika, lakini mimi nakuwepo sina imani na wale, mimi namwamini huyo mtu wao sasa, huyo baba yao mwenyewe.
Ndio ambaye alisema anakuja.
Mimi ndo namtaka yule.
Huyo ambaye anasema anakuja huyo.
Huyo ambaye amesema anakuja, mimi ndo nafanyaje? Mimi ndo namtaka yule.
Mm.
Shamfahamu eh?
Mhm.